Ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mlioko hapa, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuitikia mwito huu mchana huu kwa ajili ya kuhabarisha umma juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na mwenendo wa mambo kadhaa ambayo ndani ya siku za karibuni yamekuwa yakiendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo uwepo wenu huu tunauthamini sana na vile vile tunatambua sana kutokana na mchango mkubwa mlionao katika jamii ya Watanzania na maeneo ya jirani zetu. Lakini nishukuru Watanzania nikiamini kwamba walio wengi wanafuatilia mazungumzo haya muda huu, hasa kwa kuzingatia kwamba ndani ya nchi yetu yako mambo kadhaa ambayo katika siku za karibuni yamejitokeza na wangetamani sana kusikia Chama cha Mapinduzi kinasema nini katika masuala mbalimbali yaliyojitokeza kwa mustakabali mzima wa nchi, lakini kwa mustakabali mzima wa taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, ninayo furaha kuwajulisha kwamba jana Jumapili tarehe 22 Mei 2022, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imekutana jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan, kikao ambacho kilifanyika hapa hapa katika jiji la Dodoma. Sasa pamoja na mambo mengine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ilipokea na kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo hatua mbalimbali zinazochukuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan katika kujenga maridhiano ya kisiasa nchini, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla. Kamati Kuu kwa ujumla wake imempongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa hatua kadhaa alizochukua na anazoendelea kuchukua, ikiwemo kukutana na kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni mojawapo ya njia muhimu ya kujenga maridhiano, amani, haki na umoja wa kitaifa ndani ya nchi yetu. Lakini Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imetambua pia na kuridhishwa na dhamira ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ya kufanya maridhiano miongoni mwa Watanzania katika nyanja na makundi mbalimbali vikiwemo vyama vya siasa, ikiwa ni kuzingatia utekelezaji na kuendeleza urithi tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, ikiwa ni tunu na msingi imara wa kujenga taifa letu leo na kesho, ili hatimaye vizazi vinavyokuja viweze kurithi taifa lililo jema na lililo imara. Kwenye hilo, Chama cha Mapinduzi kinatambua mazingira na mahitaji ya hali ya kisiasa ya kijamii ndani ya taifa letu sasa hivi. Hivyo chama kimeona kwamba hiyo ni dhamira ya dhati ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuongeza juhudi za kujenga maridhiano na kuimarisha demokrasia nchini. Lakini Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa hatua muhimu na sehemu moja wapo ya kufanikiwa kwenye taifa letu ni hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameianzisha na ya maridhiano na majadiliano, na mwendelezo wa hili ni utekelezaji ambao Watanzania wataweza kunufaika kwa njia moja ama nyingine, hasa katika kuimarisha misingi ya utawala bora, lakini hasa katika misingi ya kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii, kiuchumi, lakini pia na kisiasa. Wote tunafahamu kwamba tokea tumemaliza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi ndicho kimepewa dhamana ya kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea Watanzania maendeleo kama ambavyo tuliahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Baada ya kushinda uchaguzi, kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kujenga jamii yenye ari na uhuru wa kujieleza, Kuishi mahali popote kwa amani, lakini vile vile kushiriki katika masuala ya kisiasa kwa kuzingatia maadili na sheria za nchi yetu. Kwenye hilo, chama kinatambua na kuamini kuwa umuhimu wa kuelimisha wananchi na kutambua haki zao na kutumia fursa zilizopo za kujiendeleza kwa kuzingatia matakwa ya misingi ya katiba na sheria za nchi, bila kusahau umuhimu wa amani, usalama, utawala wa sheria na utulivu wa kisiasa ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi, nilisema na nimekuwa nikisema kwamba ndiko chama kiongozi ndani ya nchi yetu na ndio chama kikomavu katika siasa za nchi yetu. Hivyo kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iliyokutana jana imempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa imani yake hiyo aliyoionyesha kwa jamii, ikiwemo vikao vya hivi karibuni kama ambavyo nimesema kati yake na viongozi wa vyama vya siasa. Wote tumekuwa mashahidi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa akiwemo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mzee Juma Duni, mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba, lakini na hivi juzi tu wote mmeona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na mwenyekiti wa chama cha Chadema Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, kikao ambacho kilifanyika pale Ikulu jijini Chamwino jijini Dodoma. Yote hayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni katika kutekeleza nia yake na dhamira yake ya kuliunganisha taifa la Watanzania. Na niseme tu vikao vyote hivyo ni mwanzo mzuri wa kuendeleza maridhiano ya kisiasa, lakini majadiliano, mapatano na hatimaye kuwa na taifa lenye afya bora, lenye umoja, amani na mshikamano, kama ambavyo nimesema, ikiwa ni kurithi lakini vile vile kuendeleza tunu tulizoachiwa na waasisi wetu. Chama cha Mapinduzi kikiwa na dhamana ya kutoa uongozi na kuongoza serikali na nchi yetu, kipo tayari kuendelea na mjadala ama mijadala yenye lengo la kuendeleza na kuimarisha demokrasia endelevu kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini na wananchi kwa ujumla. Hivyo wito wetu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi, wakereketwa, lakini na Watanzania kwa ujumla, bila kujali itikadi za vyama, kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hili ambalo ameonyesha umahiri mkubwa wa kuliunganisha taifa letu. Dhamira ni njema, na kama dhamira ni njema, wakati wote kama Watanzania tusimame katika umoja wetu ili kusudi kulinda tunu zetu za amani, umoja na mshikamano wetu. Hakuna njia nyingine ya kulinda amani, umoja na mshikamano isipokuwa ni wote kusimama na wote kuwa wamoja katika masuala yote ambayo yanabeba mustakabali mzima wa taifa letu. Ndugu wanahabari, hayo ndiyo ambayo yamejiri ama sehemu ya yaliyojiri katika mkutano ama katika kikao cha kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kamati kuu imepokea rasmi na kamati kuu imebariki mwendelezo wa mambo haya muhimu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa chama chetu ameanza. Nawashukuruni sana. Karibuni. Maswali? Naam.
Sasa ndugu Katibu wa Itikadi, naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Deutsche Welle na Focus News Tanzania.
Ndio.
Umezungumza katika mazungumzo yako kwamba jana naitwa Deo Kaji Makomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Deo Kaji Makomba.
Ndio.
Umezungumza kwamba kamati kuu iliketi jana na ikajadili mambo kadha wa kadha, ikiwemo swala zima la kutunza swala zima la amani katika nchi yetu, na ndiyo maana umezungumza kwamba kulikuwepo na majadiliano yakifanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, lengo ikiwa ni kuona kwamba Tanzania inabaki kuwa moja na amani inatawala. Pengine unaweza ukatujuza japo kwa muhtasari, labda ni yepi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na hawa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa nchini Tanzania?
Naam, naam.
Ndugu mwenezi, mimi naitwa Mathias Kanali na toka Wazi pia. Umeeleza hapo ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamekutana na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na miongoni mwa ajenda yao kubwa wamejadili na kuzungumzia maridhiano. Sasa hebu tuambie, wewe ni msemaji wa chama, hii ajenda ya maridhiano ni kama wameibua jambo jipya ambalo pengine CCM haikuwa nalo kabisa.
Kuna swali jingine ama tumemaliza? Nadhani tumemaliza. Ni kushukuru muulizaji wa Deutsche Welle, lakini ni kushukuru Mathias Canal kwa masuala mawili ya msingi kabisa ambayo mmeyazungumza. Kwanza nirudi kwenye historical background ya swala la maridhiano ama swala la majadiliano na mapatano. Wote mnafahamu kwamba kama ambavyo nimesema kwamba CCM ni chama kiongozi, na CCM imekuwa ikitoa mwelekeo wa siasa za nchi yetu, jukumu ambalo hatuwezi kulikwepa kwa njia moja ama nyingine. Lakini CCM, ndio maana nikasema narudi kwenye historical background muweze kufahamu tu kwa namna gani ambavyo swala la maridhiano, swala la mapatano, swala la mashauriano ndani ya chama hiki halikuanza leo wala jana. Ukirudi nyuma kwenye historia ya kuanzishwa kwa vyama vyetu vya Afro Shirazi Party, lakini vile vile TANU wakati ule, na hatimaye kikaja Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Msingi mkuu wa kuliunganisha taifa ilikuwa ni maridhiano, iwe maridhiano ya kisiasa, iwe maridhiano ya kiuchumi ili kuliendeleza taifa, iwe maridhiano ya kuhuisha huduma za kijamii. Lakini vyama vyetu ambavyo vimeasisi taifa hili, huo ndio msingi mkuu, na tukenda tukarithi msingi huo ambao leo hii ndio mnaweza mkaona pengine ni jambo jipya. Labda nizungumzie mwaka 1957. Mwaka 1957 chama cha TANU wakati huo kwa upande wa Tanganyika kilibeba jukumu la kuratibu maridhiano na mashauriano, wakishauri upande wa pili wakati huo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ulikuwa ni Zanzibar mwaka 57, 1957, kwa upande wa African Association na Shirazi Association. Na maridhiano yale na mashauriano yale ndiyo tukenda tukapata Afro Shirazi Party. Lakini mwaka 1961, mwaka 1961, na najaribu kuwaleta kuonyesha namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi ni muumini wa maridhiano tokea tumepokea urithi huu kutoka kwa TANU na ASP. Mwaka 1961 chama cha Afro Shirazi Party, baada ya hayo mashauriano na kikaundwa chama cha Afro Shirazi Party mwaka 1961, chama cha Afro Shirazi Party kiliingia kwenye maridhiano na makubaliano kwa upande wa Zanzibar wakati huo, ambapo Sir George wakati ule alikuwa kiongozi wa serikali kule, lakini Mzee Karume akawa waziri wa afya na Mzee Ali Muhsin akawa waziri wa elimu. Hiyo ni kuonyesha namna gani ambavyo chama hiki kinarithi, lakini sio kurithi tu, lakini tunaendeleza utamaduni ambao tumejiwekea. Na kwenye hili niseme kwamba maridhiano, mapatano ama upatanishi si ndani ya CCM tu, lakini hatufanyi kazi hiyo ndani ya Tanzania tu, lakini hata nje ya mipaka yetu, lakini hata nje ya majirani zetu. Mimi nakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, wakati ule Zimbabwe wanatafuta kuungana, baina ya ZANU na ZAP. Mwalimu Nyerere alishiriki kwa njia moja ama nyingine kufanikisha muungano ule, na hatimaye chama kile kikapatikana ZANU PF, ambavyo vimetokana na muungano wa ZANU na muungano wa ZAP. Kwa hiyo nimeonyesha namna gani ambavyo CCM ni mhubiri wa maridhiano, lakini ni mhubiri wa mashauriano ili kupatikana kwa amani. Lakini kwenye hilo hilo, katika milango hiyo ya jirani, makamu mwenyekiti wetu Mzee Kinana, nakumbuka amekuwa mpatanishi kwenye mashauriano ya SPLM kule Sudani ya Kusini, na alifanya kazi nzuri sana wakati ule. Hiyo yote ni kuonyesha namna gani ambavyo chama hiki tumerithi, lakini kina viongozi ambao ni wahubiri wa mashauriano, mapatano na ushirikiano. Nije kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye leo hii ndiyo tunasema kinara anayeongoza kuliunganisha taifa hili kwa umahiri na ujasiri mkubwa. Rais Samia Suluhu Hassan ameshiriki kwenye mapatano ama ameshiriki kwenye kutengeneza maridhiano. Kwanza mkumbuke nchi hii mpaka tunafika leo kuna maridhiano na mapatano pengine na miafaka karibia 7 ilishafanyika kwenye nchi hii. Kwa hiyo jambo hili sio geni. Lakini kwa CCM, kwa nini umeuliza Mathias Kanali, kwa nini isiwe jambo hili kabla? Sisi kwa Chama cha Mapinduzi jambo hili sio geni. Ukisoma ibara ya 14 ya ilani ya uchaguzi ya chama hii ambayo ndio tunaitekeleza sasa hivi, ibara ya 14, lakini ukisoma ibara ya 110 C, ibara ya 14A, ibara ya 110 C, ibara ya 118 E na ibara ya 120 zimezungumzia vizuri sana namna gani ambavyo serikali za Chama cha Mapinduzi zitakwenda kuimarisha mapatano, lakini zitakwenda kuwaunganisha Watanzania, lakini zitakwenda kusimamia maridhiano ambayo yatakuwa na mustakabali mwema wa kuliunganisha taifa letu. Na hili kwa sababu nimenukuu vifungu karibia 5 kwa faida ya wote, naomba nisome kifungu kimoja ili mpate faida hiyo. Kifungu cha 120. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kitaendeleza juhudi za kuimarisha utawala wa sheria nchini kwa kuelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo. Ndio maana nikasema kifungu namba 20A. Kifungu hicho kinasemaje? Kulinda haki za kikatiba za wananchi wanaoshiriki katika mijadala mbalimbali inayohusu maendeleo ya taifa lao na kutoa elimu kwa umma juu ya masuala ya katiba, sheria ili kuimarisha misingi ya ukatiba, demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria. Maridhiano yanayozungumzwa kwa 100% yamebeba kifungu hiki. Kwa sababu unapozungumzia utawala bora, unapozungumzia utawala wa sheria, unapozungumzia kukomaza demokrasia, ni wazi kwamba dhamira ni kuliunganisha taifa letu la Watanzania. Kwa hiyo ni kuambia tu ndugu yangu Mathias Kanali, jambo hili sio geni kwa Chama cha Mapinduzi na liko ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na tutaendelea kulihubiri na kuwaeleza Watanzania kwamba tunachofanya wa Chama cha Mapinduzi ni kutimiza wajibu wetu wa kimsingi katika kuliendeleza taifa letu. Ndugu yangu, umeuliza vizuri sana kwamba labda ingekuwa ni vyema nikawaambia kile ambacho Rais Samia amezungumza na vyama vya ama na viongozi wa upinzani ambao amekutana nao kwa nyakati tofauti. Kwanza niseme tu, jambo lolote jema halianzi tu kama limeibuka ama kutoka hewani. Jambo lolote jema huwa na chanzo chake, lakini jambo lolote jema huwa linapita kwenye njia, huwa linapita kwenye taratibu, huwa linapita kwenye nyakati tofauti tofauti. Na kwenye hili kama ambavyo nimesema, wote nyinyi mashahidi, Rais Samia alianza katika hatua karibia tatu. Amekutana na vyama, ameshiriki kuzungumza na viongozi kwenye vyama, kwenye baraza la vyama vya siasa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan na viongozi wa vyama vya siasa, dhamira zao ni njema, na kesho yetu ambayo tunaitafuta Ni kesho njema sana kwa Watanzania. Nadhani tukubaliane kwamba kwa sasa hapa ambapo wametufikisha na wanataka kuendeleza muendelezo wake ni pahala pazuri sana. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu, tuwe na ustahamilivu. Muda muafaka utakapofika tutaelezana nini kimezungumzwa na kiko kwenye hatua gani na utekelezaji wake utakwenda kwenye hatua zipi. Hata mchicha haukuanza kama mbuyu. Ulikwenda kwenye process tofauti tofauti za ukuaji, hatimaye ndio ukasimama na ukienda kwa walaji. Nataka niwaambie Watanzania kupitia mkutano huu wa vyombo vya habari, Chama cha Mapinduzi kiko makini, na Chama cha Mapinduzi nyakati zote kitaendelea kusimamia jukumu lake la msingi kabisa la kuwaunganisha, lakini kubeba maslahi na kusimamia maslahi mapana ya taifa hili. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni.